Kwa wapenzi wa soka, weekend iliyopita usiku wa Jumapili ulikuwa ni mzuri sana, hasa kwa kulishuhudia game kati ya Spain na England katika michuano ya Euro, ambapo Spain walibuka washindi wa kombe hilo kwenye fainali hiyo kwa mabao 2-1 dhidi ya England. Sasa kuna huyu mtu ambaye ameweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii hasa kiulimwengu, na hii ni kutokana na maamuzi ambayo aliyachukua kuelekea fainali husika. Huyu ni raia wa Uingereza ambaye alichukua maamuzi ya kuchora tattoo ya kombe husika kama unavyo, kisha kwa juu kuandika England Euro 2024. Yani alikuwa akiamini kuwa timu yake ya taifa ya England wataibuka washindi kwenye fainali hiyo. So yeye tayari amekwisha kujipa zawadi ya kuchora tattoo hii kwenye eneo la mguu wake wa kushoto kama unavyo, licha kuwa mambo yalikuwa tofauti kwenye mchezo husika. Mtu huyo amefahamika kama Dan Thomas, ana umri wa miaka 29. Sasa baada ya England kushindwa katika fainali hiyo na Spain kubeba kombe hilo, aliweza kufanywa mahojiano kutokana na kwamba tayari alikuwa amekwisha kutrain, yani kabla ya fainali husika tayari amekwisha kujiamini na kuamua kuchora tattoo ya kombe kama wao ndio washindi rasmi. So wakahitaji watu kufahamu ni nini plan zake baada ya kuto kufanikisha kile ambacho alikuwa akitegemea. Sasa Mr. Thomas ameweka wazi kuwa hana mpango wote wa kuifuta tattoo hiyo ambayo tayari amekwisha kuichora na itakuwepo hapo kwa muda mrefu tu, na anaamini kuwa huenda England kama kwa sasa wameshindwa kuibuka washindi katika fainali hizo za michuano ya Euro, basi huenda tako mwaka 2028 unaweza kuibuka washindi, na hivyo tattoo hii akaibadilisha kidogo tu kwenye mwaka, ni toka mwaka 2024 na kuwa washindi kwa mwaka 2028. Thomas alieleza kuwa kile ambacho kimetokea katika fainali dhidi ya Spain kwao ni mafanikio makubwa sana, kwani wamekaribia na hajuti kwa lolote ambalo amelifanya. Mwisho akasema kwamba sidhani kama itakuwa ngumu kuibadilisha namba 4 kuwa namba 8, yani hapo kwenye England Euro 2024 kuwa Euro 2028. Timu yake England walikuwa katika ubora, wamecheza vizuri na chini ya Southgate alikuwa akiwaaminia, so anaamini hapo baadaye watatimiza lile ambalo amekwisha kulifanya kwenye mguu wake. Hii hapa ni SnS Management.